Sikiliza kipindi hiki ili upate ufahamu kuelewa nini majanga na maafa kwa ujumla.
Habari, kwa majina naitwa Yunus Mwindadi Mahfudh, ni afisa uhusiano kutoka Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa iliyopo chini ya ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais. Kamisheni hii ya Kukabiliana na Maafa imeanzishwa kwa sheria ya kupunguza na kukabiliana na maafa nambari 1 ya mwaka 2015. Kimsingi ina jukumu zima la kuratibu shughuli zote za kukabiliana na maafa kwa kuiwezesha jamii kuhimili majanga na maafa mbalimbali yanayotokea hapa kwetu Zanzibar kupitia ile misingi mikuu iliyokubalika kikanda na kimataifa katika kupunguza, kujiandaa, kukabili na kurejesha hali mara baada ya maafa kutokea. Kwa ufupi, kamisheni hii ni chombo kikubwa sana katika masuala mazima ya shughuli za kukabiliana na maafa. Kwa maana inaongozwa na mwenyekiti wake ambaye ni makamu wa pili wa rais, akisaidiwa na makamu mwenyekiti wake waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais. Wajumbe wengine wa kamisheni hii ni mawaziri wote kutoka Serikali ya Mapinduzi wa Zanzibar, lakini pia wakuu wa mikoa yote ambayo ipo Zanzibar pamoja na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama viliopo Zanzibar, naye katibu mkuu kiongozi pamoja na mwanasheria mkuu wanakuwa ni wajumbe wa kamisheni hii ya kukabiliana na maafa. Katibu wa kamisheni hii ya kukabiliana na maafa anakuwa ni katibu mkuu kutoka ile wizara ambayo moja kwa moja inasimamia masuala mazima ya maafa, kwa maana katibu mkuu kutoka ofisi ya makamu wa pili wa rais anakuwa ndio katibu wa kamisheni hii ya kukabiliana na maafa. Chini ya hii kamisheni ya kukabiliana na maafa kuna kamati ya kitaalamu ya kukabiliana na maafa ama tunaita technical committee, ambayo jukumu lake la kimsingi ni kuishauri kamisheni ya kukabiliana na maafa ya juu hapo katika masuala mazima ya kukabiliana na maafa. Sasa hii kamati ya kitaalamu ya kukabiliana na maafa inaongozwa na mwenyekiti wake ambaye ni katibu mkuu kutoka ofisi ya makamu wa pili wa rais, lakini wajumbe wake wengine ni makatibu wakuu kutoka wizara zote za SMZ, pia makatibu tawala kutoka mikoa yote ya Zanzibar, sambamba na wale wakuu wa utawala kutoka vyombo vya ulinzi na usalama viliopo Zanzibar. Lakini pia naibu mwanasheria mkuu anakuwa ni mjumbe katika hii kamati ya kitaalamu ya kukabiliana na maafa. Sasa katibu sasa katika hii kamati ya kitaalamu ya kukabiliana na maafa anakuwa ni mkurugenzi mtendaji kutoka kamisheni ya kukabiliana na maafa, au tunaita mkurugenzi mtendaji kutoka ile secretariat ya kukabiliana na maafa. Kwa hiyo tumeona juu kabisa tuna ile kamisheni ya kukabiliana na maafa ambayo ni ya mawaziri, ile inaongozwa na makamu wa pili wa rais, lakini chini yake kuna hii kamati ya kitaalamu ya kukabiliana na maafa ambayo inaongozwa na katibu mkuu ofisi ya makamu wa pili wa rais. Sasa chini ya hapo tuna secretariat ya kamisheni ya kukabiliana na maafa ambayo hii inaongozwa na mkurugenzi mtendaji. Hii secretariat ya kukabiliana na maafa jukumu lake zima ni kufanya zile kazi za kila siku ama shughuli za kila siku za kukabiliana na maafa katika nchi yetu. Chini ya secretariat ya kukabiliana na maafa sasa tuna kamati za kukabiliana na maafa za wilaya ambazo hizi zinaongozwa moja kwa moja na wakuu wa wilaya, kwa maana kila mkuu wa wilaya anakuwa ni mwenyekiti wa kamati ya kukabiliana na maafa katika wilaya yake husika. Lakini katika level hiyo hiyo ya wilaya tuna kamati za kitaalamu za kukabiliana na maafa za wilaya ambazo hizi zinaongozwa na wale wakurugenzi kutoka mabaraza ya manispaa, mabaraza ya miji sambamba na halmashauri. Tukija katika level ya shehia sasa, hapo juu tumeona level ya wilaya, katika level ya shehia sasa tuna pia kamati za kukabiliana na maafa za shehia ambazo hizi zinaongozwa na masheha. Kwa maana kila sheha anakuwa ni mwenyekiti wa kamati ya kukabiliana na maafa katika shehia yake husika. Kwa hiyo kiufupi huo ndio utaratibu mzima wa shughuli za kuratibu masuala mazima ya kukabiliana na maafa kutoka katika level ya shehia chini kabisa, lakini sambamba wilaya pia pamoja na taifa.
Kwa ujumla.
Mpenzi mtizamaji na msikilizaji, Kwa kupata taarifa mbalimbali zinazohusu Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa na matukio ya kimaafa, unaweza ukatembelea tovuti yetu ya Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa ambayo ni maafaznz.go.tz, au pia unaweza ukatembelea kurasa zetu za kijamii mbalimbali kama vile Instagram page, Facebook page, Twitter pamoja na YouTube channel yetu kwa kuweza kutuma ujumbe mfupi, kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.